Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoangazia zoezi la kupanda miti eneo la barabara ya
Chimwaga jijini Dodoma na kisha uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021.
Zoezi lililoongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango tarehe 12 Februari mwaka 2022.
Mapema asubuhi, Makamu wa Rais anawasili eneo la Chimwaga
na kupokelewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu pamoja na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo ndiye mwenyeji wa zoezi hili na hapa anatoa mwongozo wa jinsi zoezi hilo litakavyofanyika.
Mashimo yameshachimbwa na yameshaandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hiyo utafanya kazi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya kutuzindulia zoezi hili, lakini mchakato utaendelea kwa kuhakikisha miti 2100 inakamilika katika siku za leo. Na kama ulivyotuagiza ni kwamba mchakato huu umeanza vizuri tokea tarehe 7 tulipozindua kama maelekezo yako katika uzinduzi wa sera, ulisema kwamba lazima tuanze na zoezi. Tulianza zoezi la usafi na upandaji wa miti, zaidi ya miti 141,000 imeshapandwa ndani ya siku hizi 6 tulizofanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa tunakukaribisha sana kuanza zoezi letu kuzindulia zoezi la upandaji wa miti. Baadaye tutaendelea na ratiba yetu kama ilivyopangwa kwa mujibu wa ratiba yetu. Asante, karibu sana.
Mara baada ya utangulizi huo ndipo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akaongoza zoezi la upandaji miti kwanza, akianza yeye mwenyewe na baadaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na viongozi mbalimbali.
Anaweka vizuri pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kumshuhudia hapa kwa karibu, ili na yeye akienda kupanda ule mti asikose maarifa yale ambayo yamepatikana hapa.
Lengo kubwa la serikali kuja na hii sera ya mazingira ni kuhakikisha kwamba inarejesha mazingira ya asili, uoto wa asili katika jiji la Dodoma na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki baada ya kuharibiwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu.
Naam. Panda vizuri kabisa, anashangilia, makofi mengi kabisa kabisa, ni kwa umahiri mkubwa kabisa.
Ndio kama unavyoweza kuona kwenye runinga yako mtazamaji, ndio makamu wa rais amemaliza zoezi hili la upandaji wa mti katika eneo hili la Dodoma, jiji la Dodoma.
Sasa anafanya ile kazi ya kumwagilia. Naam. Naam. Kwa umahiri mkubwa kabisa
Kubwa ni kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki kwa binadamu, lakini yanakuwa rafiki katika
anamwagilia mti huu. Mti unaonekana kabisa umekubali, na bila shaka mti huu utaitwa Philip Mpango au kwa Kilatini Mpango Siosis. Asante. Sasa tunaelekea pale, akishamaliza ataenda kumshuhudia pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baada ya hapo mawaziri wote watachukua mashimo yao, mkuu wa mkoa, na kwenda kwa spidi kubwa kabisa kupanda huu mti. Anaweka tena ule mwanamchezo,
shughuli ya uzinduzi wa hii sera ya taifa ya mazingira.
anaweka vizuri kabisa.
Dhumuni la kuwepo kwa shughuli hii ni kurejesha hali ya asili ya mazingira iliyoharibika kutokana na shughuli mbalimbali za binadamu na kuwa na zoezi la upandaji miti na kuboresha afya ya jamii na elimu ya utenganishaji katika elimu ya utenganishaji taka kwa ajili ya udhibiti wa taka ngumu na kuwezesha urejeshaji wa taka na bidhaa na huduma mbalimbali.
Naam, hivi nimepewa siri hapa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa yuko kule Msimbazi, lakini mgeni rasmi yuko kule Jangwani. Tunaona miti lazima ikubali tu, wana Yanga na wana Simba mkubali miti ife. Naam, hebu tupigeni makofi mtena mwisho, manake waziri mkuu anakuchukua mkono wake kabisa kugusa udongo si jambo dogo.
Ndio lengo kubwa la kuwepo kwa hii sera ya taifa ya mazingira.
Naam, sasa anamwagilia huku mgeni rasmi makamu wa rais akimtazama, anaambia naam, huku umesahau kushangilia.
Zoezi hili la uzinduzi wa hii sera ya taifa ya mazingira limeenda sambamba na upandaji wa miti katika jiji, katika maeneo mbalimbali ya Mindeni, Iyumbu, Iseni na maeneo ya barabara inayoanzia Chimwaga, Chuo Kikuu cha Dodoma, kuelekea barabara ya Dar es Salaam.
Makofi mengi kabisa. Mshangiliaji huu si wa kawaida, unaitwa Majaliwa hivi. Naam, mwagilia vizuri kabisa kabisa.
Aidha, kufanya usafi pembezoni mwa barabara inayoanzia shule ya Martin Luther hadi Wajenzi kupitia Tuguli, Lazo, Isagala na Area C.
Asante sana, asante sana. Naomba tumpongeze sana, tumpongeze kabisa kabisa. Yes. Sasa niwaombe, tuombe Mheshimiwa Jafo uende kumheshimu pale eneo lako.
Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anamaliza zoezi hili la kupanda miti hapa.
Mawaziri wote naomba sasa muende kule katikati kama nilivyosema, na viongozi wetu watakuja kushuhudia mnapopanda hiyo miti.
Ni bado zoezi.
Mkuu wa mkoa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge katikati na makatibu wakuu pembeni na wakuu wa taasisi wanapeana hapa hai.
Endelea kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi hizi ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba mazingira asili yanarejeshwa.
Hongera sana.
Tunaweza kuona hapo wanaongozana vizuri hapa kwamba kazi hii.
Asante. Sasa Mheshimiwa Jafo, naomba tafadhali uelekee kule. Kuona mgeni rasmi kuona jinsi ulivyopanga, kama umekosea utamwomba Mungu. Naam. Jafo sasa anapanda huo mti.
Sasa ni waziri mwenye dhamana ya mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo na yeye anapanda mti hapo sasa ili
Mheshimiwa Jafo huyu ana uzoefu kwenye shamba lake kule nyumbani Kisarawe kule amepanda miti mingi sana.
kuashiria kazi hii inaendelea kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki kwa binadamu, yanakuwa rafiki kwa viumbe vilivyopo, baada ya kuhakikisha kwamba mali za kibinadamu.
Naam. Na spidi yake ni kubwa. Mungu atupe nini wa Tanzania tunapoipa heshima nchi na ardhi, Dodoma iwe ya kijani. Wanasema Dodoma chochote kinaweza kikamea, ili mradi tu maji yawepo, na maji yapo sasa.
Ndio waziri
Kuona mgeni rasmi kuona jinsi ulivyopanga, kama umekosea utamwomba Mungu. Naam.
Hapa sasa waziri wa elimu naye anashiriki katika zoezi hili na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi pamoja na sekta nzima ya elimu.
Tunazidi kuona mambo yanakwenda. Mzee Ndaki, mzee wa mifugo, na hakika Wasukuma hawatakuja kata miti tena hapa.
Hongera Mheshimiwa Ndaki. Asante mheshimiwa.
Na ametoa
Panda nikuone kama unajua.
Kufanikisha shughuli hii ya leo ambayo
Haya, hongereni. Safi sana.
Naam. Viongozi wetu wanazidi kushuhudia watoto
ni zoezi linaendelea
Safi sana.
wetu wanavyopanda miti katika eneo hili.
Safi.
Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, Dr. Philip Mpango amesema wananchi wanapaswa kutambua kwamba uwezo wa kuibadilisha Dodoma na taifa kwa ujumla kuwa kijani kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye inawezekana.
Nimefurahi sana, asanteni sana kwa kujitokeza kwenye zoezi hili endelevu. Tunataka kuibadilisha nchi yetu yote iwe nchi ya kijani, ili hali ya hewa iwe nzuri zaidi. Dodoma yetu tunao uwezo wa kuibadilisha kabisa kabisa kabisa, ikawa nchi nzuri ambayo vijana wetu na watoto wao wataendelea kuifurahia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa kuanzia leo tutakuwa tunafanya mazoezi kama haya mpaka Dodoma itakapokuwa ya kijani.
Aidha, makamu wa rais amewaagiza wakala wa barabara vijijini TARURA pamoja na TANROADS kuhakikisha wanapanda miti pembezoni mwa barabara wanazozisimamia ili kupendezesha miji pamoja na kutunza mazingira.
TANROADS, TARURA kadhalika, sehemu ya kujenga barabara iwe pia kama hivi pembeni kwenye mpaka wa barabara lazima tujenge miti. Kwingine tunaona huko duniani kuzuri, kwa nini Tanzania isiwe nzuri zaidi? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Tutakapoendelea kuwaomba mjitokeze tena Watanzania mikoa yote, tufanye kazi ya kuboresha na kuifanya nchi yetu iwe nzuri kabisa.
Katika zoezi hilo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa suala la upandaji wa miti sio tu kwa mkoa wa Dodoma bali ni zoezi la nchi nzima.
Zoezi hili ambalo liko kwenye kampeni inayosimamiwa na kuongozwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ni tukio endelevu, na si tu kwa Dodoma, ni nchi nzima.
Watanzania mnajua tumekabiliwa na ukame hapa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi Januari mwaka huu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kupanda miti kwenye maeneo yetu yenye faida nyingi. Moja, kivuli, lakini ya pili inasaidia pia hata kufanya kuvutia mvua. Tatu, miti mingine ni ya kuvuna mbao na faida nyingine zote ambazo nazijua. Najua pia wale wazee wetu wa mila walikuwa wanatumia miti hii kupata tiba mbadala. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja akashiriki kikamilifu.
Baada ya zoezi la kupanda miti kuhitimishwa katika eneo hili la Chimwaga, makamu wa rais alielekea katika viwanja vya Nyerere Square kushiriki katika uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021.
Mashariki. Mgeni rasmi amekwisha wasili. Karibu sana kwenye eneo hili.
Akizungumza awali katika shughuli hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akataja hatua ambazo mkoa umeshachukua katika kuhamasisha upandaji miti ambazo ni pamoja na kuiagiza TARURA kupanda aina tofauti ya miti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma.
Tumeona pia hoja na haja ya msingi ya watu wa Dodoma kupanda miti ambayo ni pamoja na miti ya matunda. Kwa hiyo tuna kampeni kwamba kwenye kaya kuwe na miti mitano, miti miwili ya kivuli, miti mitatu ya matunda, kwa sababu mpaka sasa sehemu kubwa ya matunda tunatoa mikoa ya jirani ya Tanga, Morogoro na Iringa. Na tumetoa maelekezo haya pia kwenye mashule yetu, kwenye mataasisi na maeneo yote ambayo wana maeneo makubwa. Na tumewaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kwa sababu mkutano huu unafuatiliwa na Watanzania wote, mtu yeyote mwenye kiwanja Dodoma tumemuomba aende kwenye kupanda miti kwenye kiwanja chake. Baada ya kwenda kutembea kiwanja, kama mtu aenda kutembea mgonjwa hospitali kila siku aenda kutembelea kiwanja, basi aweze kuweka mti ili hizi mvua zinaponyesha zisinyeshe bure na kuweka majani pale kwenye kiwanja chake, kuweze kuwa na miti, lakini miti ya kivuli, miti ya matunda. Hatudiscourage watu kupanda miarobaini, michongoma, mizambarau na vitu vingine, lakini at least uje na miti ambayo pia ita beautify. Na kwa kuanzia tumewataski watu wa jiji, hata hapa viwanja vya Nyerere Square baadhi ya miti hapa tutaiondoa, tuweze kupanda miti ambayo itafanana viwanja hivi kama ambavyo tunaenda kuviona viwanja vya Nelson Mandela South Africa. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie mimi na viongozi wenzangu na wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba maelekezo haya mara nyingi umeyatoa hapa kwetu, mikoa mingine wana follow kwenye television na vyombo vya habari. Hatuwezi tukaacha kuyatekeleza maneno ambayo tunayazungumza sisi tukiwa hapa kama viongozi.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji, Viwanda, Biashara na Mazingira, David Mwakiposa Kihenzile, amesema ni muhimu serikali kuanza haraka mchakato wa kutungia sheria na kanuni sera hiyo ili ianze kutekelezwa kwa ufanisi.
Tunafahamu sera ya zamani ya mazingira ya mwaka 97 imedumu kwa muda mrefu. Ni ofisi yako pamoja na ushauri wa kamati yetu, mara kwa mara tulikuwa tukishauri kwamba tufanye marekebisho, kwa sababu sera ya mwaka 97 ndiyo ilipelekea kupatikana kwa sheria namba 20 ya mwaka 2004 na kanuni zake. Lakini yako maeneo kadha wa kadha ambayo kimsingi yanahitaji kutazamwa kwa mtazamo upya. Tunafahamu masuala kama mabadiliko ya hali ya hewa, tunafahamu mambo ya viumbe vamizi, tunafahamu uchimbaji wa mafuta na gesi, tunafahamu matumizi yasiyoendelevu ya kemikali, tunafahamu matumizi ya kiteknolojia na mengine. Yote haya yanahitaji kutazamwa kwa mtazamo mpya. Ofisi yako na serikali kwa ujumla tunawapongeza kwa kuanza na kufikiria sasa rasmi tuzindue sera yetu mpya ya mazingira mwaka 2021.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mary Maganga, amesema maandalizi ya sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 yametokana na kuongezeka kwa changamoto mpya za uharibifu wa mazingira.
Maandalizi ya sera mpya ya mwaka 2021 yametokana na ongezeko la changamoto mpya za uharibifu wa mazingira zilizosababishwa na mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia. Changamoto hizo ni pamoja na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka zinazozalishwa mijini, taka zitokanazo na matumizi ya vifaa vya umeme na kielektroniki, matumizi yasiyoendelevu ya kemikali, Changamoto ya shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta, gesi na madini, mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa na viumbe vamizi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amesema sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 imezingatia masuala mbalimbali ikiwemo mpango wa taifa wa miaka 5, mpango endelevu pamoja na mpango wa miaka 15 ulioanza mwaka 2011 2012.
Sera hii imezingatia masuala mbalimbali ikiwepo mpango wa taifa wa miaka mitano 2021 mpaka 25 26, lakini hali kadhalika mpango endelevu ule wa mwaka 2030 na hali kadhalika mpango elekezi wa miaka 15 ulioanza 2011 12 mpaka 2025 2026. Mheshimiwa Makamu wa Rais, imani yetu mchakato wa sera hii utaenda kutekeleza masuala mbalimbali ambayo utaiokoa taifa letu hili.
Ndipo kawadia wasaa wa mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kuzungumza na Watanzania kupitia hadhara iliyojitokeza katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Makamu wa Rais amesema kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji, kufanya kuwa safi katika maeneo yote ya makazi na biashara, viwanda na masoko ni lazima kuanzia sasa kuwa kazi za kudumu.
Nataka kusisitiza hapa kwamba kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji yetu na kufanya usafi katika maeneo ya makazi yetu, masoko, sehemu za biashara, viwandani na kwenye taasisi mbalimbali za serikali kama shule na taasisi zisizo za kiserikali, ni lazima kuanzia sasa ziwe za kudumu. Aidha, serikali inamtaka kila kiongozi, awe ni kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, halmashauri za miji na majiji. Serikali inawataka wasimamie utekelezaji wa maagizo haya na itakuwa ni kipimo cha uwezo wao wa kiuongozi.
Aidha, Makamu wa Rais amesisitiza umuhimu wa kuondoa nadharia katika uhifadhi wa mazingira ikiwemo kuwa na mipango isiyotekelezwa, bali inahitajika kazi ya ziada itakayotoa matokeo chanya katika kuhifadhi mazingira.
Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ina dhamana kubwa ya kuhakikisha sera hii inatekelezwa kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani na yenye mazingira safi. Tumekuwa na mipango mingi, lakini utekelezaji wake bado hauridhishi. Hivyo inatulazimu tuache kutekeleza ajenda hii muhimu kwa uhai wa taifa letu, tuache kuitekeleza kwa mazoea. Na wasihi sana ndugu zangu, tusiishie kwenye matamshi ya kisera na kauli mbiu tu. Ni lazima kuanzia sasa tufanye kazi ya ziada na tujiwekee viashiria vinavyopimika ambavyo vitaonyesha kweli tumefanya kazi yenye matokeo chanya katika kuboresha mazingira ya nchi yetu. Tupunguze nadharia na tufanye vitendo zaidi.
Makamu wa Rais amewataka Wakala wa Misitu Tanzania TFS kutoa elimu kwa wananchi juu ya aina ya miti inayopaswa kupandwa kulingana na maeneo wanayoishi.
Taasisi ya Huduma za Misitu, Tanzania Forest Services TFS, inalo jukumu muhimu sana la kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo TFS mjipange, maana tusije kuwa tunahamasisha wananchi na wadau kutuunga mkono kupanda miti, lakini hivi je, tuna miche ya kutosha iliyopevuka kupandwa? Kuweni na malengo ambayo yatawapa dira ya utekelezaji, kujua ni miche mingapi na ya aina gani mnatakiwa kuwa nayo ili kuweza kukidhi mahitaji katika nchi yetu. Ongezeni vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche mbali na maeneo yao. Nawaomba muwe wabunifu, na kwa mawazo yangu ninawashauri mkajipange kufundisha vikundi vya vijana katika kila halmashauri katika nchi yetu ili kupanda vitalu vya miti. Sasa vitalu hivyo natarajia vitakuwa baadhi ni miti ya mbao, ingine ni miti ya matunda, miti dawa, viungo, kivuli na ile ambayo ni miti rafiki wa maji. Na katika hili napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana pamoja na wajasiriamali wanaofanya biashara ya kuuza miche ya miti na maua kando kando mwa barabara kwa kupendezesha mandhari ya maeneo yao ya kazi. Kwa kweli wamekuwa ni mfano wa kuigwa.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais ameagiza Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha wanashirikiana kushughulikia suala la uharibifu wa mazingira unaofanywa kwenye chanzo cha mto Ruaha katika bonde la Ihefu kutokana na kuingizwa kwa makundi makubwa ya mifugo pamoja na kuelekezwa maji katika mashamba makubwa bila kurejeshwa mtoni.
Na kwa upande wa vyanzo vya maji, ninawakumbusha NEMC kuhakikisha mnalinda na kuhifadhi vyanzo vya maji na hasa mito na maeneo oevu nchini yasiendelee kuharibiwa. Kwa mfano, kwenye chanzo cha mto Ruaha katika bonde la Ihefu kule Mbeya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, kamwambie jirani yako na wewe mwenyewe, hakikisheni kuna matumizi endelevu ya mto huo pamoja na mito mingine katika nchi. Ninafahamu hata baadhi ya viongozi nao wanahusika. Hawa ni viongozi wanaotoa mfano mbaya. Wana makundi makubwa ya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya Ihefu. Wengine ni wawekezaji wakubwa, wana mashamba makubwa ya mpunga na wanaelekeza maji kwenye mashamba yao kiholela bila utaratibu wa kuyarudisha mtoni. Sasa kwenye hili napenda nitoe maelekezo kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, tena ni mpya kaapa juzi, Waziri wa Maji, Waziri wa Kilimo, yupo waziri wa kilimo, lakini pia waziri wa mifugo na uvuvi, we uko hapa, waziri wa maliasili na utalii, muende katika maeneo haya mara moja baada ya kikao hiki cha bunge, mkafanye tathmini ya uharibifu wa mazingira na mniletee taarifa pamoja na hatua mlizochukua. Na niwaombe sana kamati yetu ya bunge mlisimamie hili. Hili ni jambo muhimu sana lenye maslahi mapana kwa taifa letu. Mimi siko tayari kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siko tayari kuona tunakamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere halafu baadaye maji hayapatikani kutokana na uharibifu unaofanyika katika vyanzo vyote vya mto Rufiji. Sasa tunafahamu shughuli za kilimo na mifugo ni muhimu katika ukuaji wa uchumi wetu, lakini ni lazima zifanywe bila kuvunja sheria za uhifadhi wa mazingira. Tanzania oye! Tanzania oye!
Baada ya hotuba hiyo, makamu wa rais akazindua sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 pamoja na mkakati wake wa utekelezaji.
Baada ya hapo utawagawia waheshimiwa mawaziri na wadau wengine waweze kuchukua mpango na kwenda kutekeleza. Makofi mengi kabisa. Mazingira, mazingira, mazingira.
Anaweka vizuri. Kwanza ataonyesha ile nakala moja kwa Watanzania wote waione. Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Sera hii, mkakati huu. Lakini nimesimama hapa ili niwarudishe tena porini. Nataka niwape muda gani? Sera na mkakati vyote viko Kiingereza. Niwape muda gani kurekebisha mtengeneze za Kiswahili? Siku 30 kuanzia leo. Na mniletee nakala zikiwa safi hivi. Tanzania oye! Tanzania oye! Nimetoka kuuza Kiswahili Umoja wa Afrika, alafu nyie mnaleta ya Kizungu. Msilete tena. Haya, tarehe 30, baada ya siku 30 mlete. Tanzania oye!
Jamani, tumpongeze sana tena makamu wa rais kwa kuwa balozi mzuri kabisa wa lugha yetu ya Kiswahili. Asante sana. Sasa tunaomba tuanze. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mkabidhi sasa Dr. Jafo, Suleiman Jafo, hiyo nakala. Naomba tafadhali wahusika saidieni pale. Yes, anaweka vizuri. Jafo anakabidhiwa sera na mkakati. Makofi mengi. Itafuata sasa, waheshimiwa mawaziri mtapita pale. Agnes uko wapi? Naona kama vitabu havitatosha. Sawa, wekeni hapo maana tunataka wapate mawaziri wote. Naanza na waziri wa ulinzi Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, mbunge. Huyo ni katibu mkuu mstaafu wa SADC. Mpigieni makofi mengi sana. Anakuja Mheshimiwa Doto Biteko, waziri wa madini. Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi. Mwakilishi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Wapo. Okay. Sawa sawa.
Mtazamaji, mpaka hapo ndio mwisho wa makala hii maalum iliyoangazia zoezi la upandaji miti pamoja na uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021. Tutunze mazingira kwa manufaa ya vizazi vyetu vya sasa na vijavyo.
Na hapa ndio tunafikia tamati ya shughuli ya leo, lakini tunaendelea na upandaji wa miti, kumbukumbu ya kuifanya Tanzania iwe ya kijani. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Dodoma. Bariki mikoa yote. Asanteni sana.